Jitihada za kujitambua wewe ni nani, vinginevyo utapotea kwenye hii dunia. Tena afadhali sisi zamani kidogo, mchungaji, kupotea ilikuwa kidogo ngumu. Sasa hivi ni rahisi zaidi kupotea kama hujui wewe ni nani. Ni muhimu kujitambua. Naomba umgeukie jirani yako, nawapa zoezi moja kwenye kujitambua. Naomba umwambie udhaifu wako, weakness. Ablet, tafuta mtu mwambie weakness yako. Ndamchomoa mtu mmoja ataongea. Mwambie tu mwenzako weakness yako, maana hiyo ndio njia mojawapo ya kujitambua pia. Udhaifu wako uko wapi? Be honest. Yaani sio kuigiza, just be honest. Pull it out. Itoe nje. Itoe nje. Ieleze. Ndio unapona. Unapoieleza ndio unapona. Udhaifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kule juu. Mwambiane udhaifu. Amen. Sasa muda hatuna, lakini nilitamani mtu mmoja angeeleza angalau kidogo namna ambavyo udhaifu wake ulivyo na anavyoweza kufanyia kazi. Ni muhimu kujitambua, na njia mojawapo ya kujitambua ni pamoja na kufanya assessment. Ablet CNMC, una vipaji vyote hivyo Mungu amekupa, lakini bado ili uendelee, utake kuendelea kuacha alama, ni lazima uwe na uwezo wa kutambua nguvu yako na udhaifu wako. Tuko pamoja? Itatusaidia sana kujitambua au kutathmini jambo ni la muhimu sana, na ndio unajenga msingi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja mchungaji walitufanyia zoezi kama viongozi. Sasa nilipewa mentor mmoja, alikuwa anani mentor mimi wa South Africa. No, alikuwa anatoka Uholanzi, mama mmoja hivi mzee bibi. Sasa akanipa zoezi gumu sana, akaniambia, kijana wangu, naomba tukawa na session tunapigiana simu. Nilikuwa nafundishwa uongozi. Kwa hiyo nikapewa hilo zoezi la kujitathmini udhaifu wangu. Ilikuwa tathmini, orodhesha nguvu zako zote ulizonazo na udhaifu. Sasa mimi nikajimwaga upande huu vizuri. Nilipofika upande wa pili, mtumishi wa Mungu, ikashindikana. Unajua nikapigia mstari, sasa unajua walokole. Nikasema tu kwa kweli kwenye swala la udhaifu, na hii ni ilitokea hivyo, niliongea hivyo hivyo bila kupindisha, kwa sababu ndivyo nilivyokuwa natambua wakati huo. Kwa hiyo nikasema kwa kweli swala la udhaifu hili Mungu anajua. Nikasema kabisa kwa uhakika, kwa nguvu, na nafikiri yule mama aligundua nina ujasiri wa kusema hivyo. Kwa hiyo akaweza kunisaidia. Ndani ya wiki mbili nikaweza kuainisha vizuri, nikawa very happy, nikajitambua, nikaanza kufanyia kazi moja, mbili, matatu, manne, mambo yakaenda. Bwana asifiwe sana. Na moja ya udhaifu wangu ambao pia ni nguvu, mimi ni analyst. Sema ni analyst. Analyst, kuwa analyst ni nguvu, lakini ina changamoto yake. You have to balance. Kwa hiyo ukija kwangu kutaka jambo, lazima nitakaa muda mrefu sana kulitafakari. Nitakaa muda mrefu sana kulichakata na kuhakikisha ninatoa majibu yote. Sasa kwa kawaida lazima uwe na balance. Kwa hiyo nikaanza kusaidiwa, na kwa kweli imenisaidia na naendelea na maisha vizuri sana. Amen. La pili, mtumishi wa Mungu pia alilieleza, jenga ujasiri. Uko kwenye safari ya taaluma kuelekea kwenye professional yako, jenga nini? Mambo sio rahisi. Mwambie mwenzako mambo sio rahisi. Ili kazi zako ziongee, mambo sio rahisi. Amen. Mnasoma pale, wangapi wamepata chini ya D, C? Au hamna siku hizi? Unajua sisi tumesoma zamani, sasa mna grade zenu. Watu wameanza kuogopa.
Ili uweze kupata alama kubwa lazima ujenge nini? Ujasiri wa kusoma, ujasiri kwenye kujifunza, ujasiri kwenye mambo mbalimbali. Ningekuwa na muda ningewashuhudia mambo ambayo yalikuwa mbele yangu wakati nasoma na namna ambavyo Mungu alinipitisha na nikaweza kusonga mbele. Kuna jambo la tatu ambalo mtumishi wa Mungu alishalisema, mimi nitalimention tu. Nilisema hapa, weka malengo au mikakati. Katika kila hatua weka mkakati. Kuna watu fulani wanasema usipopanga unapanga kufanya nini? Kufeli. Usipopanga unapanga kufeli. Kwa hiyo hilo sitalisisitiza sana kwa sababu mtumishi wa Mungu ameliongea kwa kina, nisidilute. La nne ambalo pia liliongea kidogo, tumia fursa. Bwana asifiwe sana. Tumia nini? Fursa zilizoko. Na nakumbuka somo lililopita la Mwangaza kwenye event iliyopita tulifundishwa hilo na mtumishi wa Mungu hapa. Nilikuwa napitia yale maandiko yake. Aliongea kwa upana sana kuhusu fursa kwenye mitandao. Sasa utashangaa watu wako kwenye fursa za WhatsApp za kusalimiana na kuforward matukio ambayo sio ya muhimu sana. Lakini kumbe ungeweza kutumia mitandao kutafuta nini? Fursa. Huwa namuona Brent unatumia vizuri hiyo fursa ya mitandao kutokana na kazi unayoifanya. Hilo kwa kweli lazima naomba tumpigie makofi huyu mheshimiwa. Na nafikiri unapata wateja kwa hiyo fursa. Yeah. Kwa hiyo tutumie fursa mbalimbali. Tuko pamoja eh? Usiache fursa ikupite mbele yako. Na fursa ziko nyingi. Hata ukiajiriwa fursa ziko. Sisi fursa zingine kwa sababu tuko tumeumbwa tofauti, sio watu wote wajasiriamali. Unajua shida ni kwamba watu tunaigiliza. Sema sasa natumia Kiswahili kile cha kwetu kule, si kuigiliza. Mwambie mwenzako watu wanaigiza. Huyu ameuza nyanya na wewe unauza. Tuna vipaji tofauti. You are a different person. Hakuna mtu aliyezaliwa kama wewe, na huwezi kufanya kitu cha mtu hata siku moja. Mimi sidhani kama nitaweza kufungua huduma kama hii. Sidhani. Yaani sijawahi kuota, sijawahi kufikiria hata siku moja. Sasa inatoka wapi ghafla unafanya hicho kitu? Lazima utafeli. Kuna mambo yake, kuna mchakato wake. Kuna swala la msingi lilijengwa toka mwanzo. Amen. Fanya kitu chako. Bwana asifiwe sana.